Habarini za mchana. Mimi kwa jina naitwa Sara Abeli Nalingigwa. Mimi ni mwanamke mwenye ulemavu, lakini nafanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Kutokana na mikopo hii aliyotoa Mama Samia, watu wenye ulemavu tumenufaika pia, baada ya kupitia kwa baadhi ya vikundi ambayo tayari walishapata mikopo, nimejifunza kwao. Vile vile semina mbalimbali zilizokuwa zinatolewa na mashirika mbalimbali kuhusu masuala ya mikopo na kufanya miradi. Madiwani wetu pia viti maalum wametuhamasisha sana namna ya kutafuta mikopo, na baada ya kupita kwa vikundi ambavyo tayari wameshapata mikopo, nilipata uzoefu na kuna kitu nikajifunza, nikaamua na mimi mwenyewe kuchukua mkopo. Nimechukua mkopo ambao unanisaidia mimi. Ni mkandarasi mwanamke, ninafanya shughuli za usafi wa barabara ambazo hata leo mkipita kuanzia pale Bombardier mtaona kuna timu ya watu wanafanya kazi ya usafi. Ile timu ile yote iko chini ya mkurugenzi ambaye ni mwanamke mwenye ulemavu ambaye ndio mimi. Nimeweza kumiliki hiyo kampuni baada ya kupata mikopo, nikaweza kupanua shughuli zangu. Nilikuwa nafanya usafi wa kawaida tu, lakini baada ya kupata mkopo kutoka kwa Mama Samia nimeongeza shughuli zangu. Kutokana na hili, ningependa pia niwahamasishe kina mama wenzangu, niwahamasishe pia watu wenye ulemavu kwamba wasibweteke, wasijikatie tamaa, wanyanyuke, wanaweza wakafanya kitu. Na namshukuru sana Mama Samia kwa fursa hii aliyotoa kutusaidia kutupa mikopo, kwa sababu anajua kwamba kina mama tunaweza, walemavu tunaweza. Ndio maana mama katoa hii mikopo. Tunamshukuru sana. Mimi ningewahamasisha hawa watu wa kina mama na vijana wanaochukua mikopo alafu hawarejeshi, niwahimize kwamba wanaporejesha wanawapa fursa na wengine pia kupata. Sasa wanapochukua hawarejeshi, watu wengine watapata kutoka wapi? Tunapokezana, tunasaidizana. Kwa hiyo ningewaomba, ningewahimiza kwamba wafuate masharti na wanapochukua wajitahidi kurudisha, na kama wanaona uwezo wao kurudisha, basi wasichukue kiwango kikubwa, wachukue kidogo kile ambacho wataweza kurudisha, ili na watu wengine waweze kunufaika.